Kukaa ukasema ya kwamba nitasubiri kwamba niambiwe utafanikiwa ndio niweze kufanikiwa, bali mafanikio yako ya kweli yanaanzia ndani katika ulimwengu wa roho, alafu yakiwa katika ulimwengu wa roho yanaumbika, yanakuja katika ulimwengu wa damu na nyama. Sawa?
Amen.
Ukisoma Biblia katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana 1 mstari wa 14, neno akafanyika mwili akakaa ndani yetu. Sawa?
Amen.
Sawa? Kwa hiyo kwamba neno la Mungu linapokuwa ndani yetu linafanyika mwili, linayatoa yale matunda katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yanatoka katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwamba mafanikio yanaanza katika ulimwengu wa roho ndani. Yanapokuwa katika ulimwengu wa roho ndani, ndiyo yanapoweza kutoa majibu kwa nje. Kwamba mafanikio yako yako ndani. Ili kwamba uweze kujiconnect kwenye mafanikio yako, ni lazima kwanza uweze kutengeneza mahusiano yako na Mungu, ili mahusiano yako na Mungu yakasababishe muonekano wa nje. Sawa? Sawa?
Amen.
Ndio maana ukitazama watu wengi ambao wamekuwa wakitumia vilevi, walevi, kabla hajaanza kutumia ulevi, unaweza ukamuona yuko vizuri. Anapozidi kuutumia ndivyo jinsi anavyozidi kuharibikiwa. Anapozidi kuenda akitumia ndivyo jinsi hali yake inavyozidi kuwa mbaya. Kwa hiyo hali unayoiona nje ya yule mtu ndiyo iliyopo ndani yake. Sawa? Sasa kwa nini tunaongelea mafanikio? Kwa sababu ukiangalia mafanikio ni haki ya kila aliyeamini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila aliyeamini Mungu amempa nafasi ya kufanikiwa. Sio mtu anakuambia, oh, nikienda makanisa fulani wanahubiri kwamba kufanikiwa tu.